Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sabato njema, siku njema. Okay, nashukuru sana. Karibuni, ni sabato ya kwanza katika mwendo wa siku 7 za mfululizo katika sikukuu ya vibanda. Nitakuwa pamoja nanyi hasa katika masomo ya uwakili. Tutakuwa na mfululizo wa masomo hayo ya uwakili mpaka tutakapokuwa tumehitimisha. Tutakapoipata ratiba yetu vizuri, basi nitawasomea kwamba lini tutakuwa na somo gani, lini tutakuwa na somo gani, lini tutakuwa na somo gani. Nitazitaja mada tofauti tofauti, lakini kwa sababu ya wakati huu, kwa nafasi hii nililopatiwa, nimeona basi niweze kuanza na somo la kwanza ambalo nilikuwa nimepanga katika mfululizo wa masomo tutakayokuwa nayo, basi nianze kuliwakilisha leo, kwa sababu sijajua ratiba itakuwaje, lakini hebu tuweze kulianza leo na nikualike kama umebeba daftari lako basi uweze kurekodi ili wale wapendwa ambao watafika kwa kuchelewa, aidha ni kesho au baadaye, basi watakapokuomba kwamba somo la leo lilianza ni lipi, basi uwe na kitu cha kuweza kumpatia rafiki yako, ndugu yako aweze kuandika. Kwa hiyo somo la kwanza ambalo nilikuwa nimeliweka katika masuala ya uwakili, nimeona somo la kwanza liwe na kichwa hiki, wakili na uwakili. Somo la kwanza katika mfululizo wa masomo ya uwakili, naomba tupate somo lenye kichwa kinachosema wakili na uwakili. Fungu litakalotuongoza la kufungulia tumepata kulisikia ni katika Wakorinto wa kwanza sura ile ya 4 na ule mstari wake ni wa kwanza. Neno la Mungu lina jambo la kutuambia kushirikiana. Basi Wakorinto wa kwanza sura ile ya 4 mstari wake wa kwanza, neno la Bwana linasema, mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Mimi na wewe hapa tulipo tu watumishi wa Kristo. Na kama haitoshi, Mtume Paulo anaongeza kwamba tu mawakili wa siri za Mungu. Mawakili wa siri za Mungu. Ina maana kuna kitu tumekibeba. Kuna siri za Mungu, kuna neema za Mungu ambazo ametupatia, tumezibeba sisi. Kwa hiyo sisi tu mawakili. Kwa hiyo sasa katika somo hili nataka ndo tuweze kuona uwakili ni nini na wakili ni nani. Uwakili ni nini na wakili ni nani? Kwanza, wakili ni nani? Wakili ni mtu ambaye amepatiwa mamlaka ya kusimamia vitu au mambo ya mwingine na kuyatolea hesabu. Ni mtu wakili, ni mtu aliyepatiwa mamlaka ya kusimamia vitu au mambo ya mwingine na kutoa hesabu ya utendaji wake au kuyatolea hesabu hayo anayoyasimamia. Huyo ndio wakili. Paulo anatuambia katika Wakorinto, mtu na atuhesabu sisi kuwa watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Kwa hiyo mimi na wewe hapa tu mawakili wa Mungu. Ina maana kwamba tumepatiwa mambo fulani tuweze kuyasimamia. Jamani, si fungu linasema tu mawakili wa siri za Mungu eh? Kwa hiyo ina maana kuna mambo ya huyo mwingine ambaye ni Mungu mwenyewe tulopatiwa tuweze kuyasimamia. Wale ambao mko na simu za kisasa, kwenye dictionary yako ukisearch hili neno kwa sababu wakili kwa Kiingereza tunaita steward. Ukichapisha hilo neno steward halafu ukaiweka dictionary yako ikupatie maana yake, itakuletea maana mbalimbali pale, lakini maana mojawapo itakupatia ni hii ambayo nimeitaja hapa. Wewe wakili ni msimamizi wa mambo ya mtu mwingine, msimamizi wa vitu vya mtu mwingine, au ni mtu ambaye amepatiwa dhamana ya kuvisimamia vitu vya mwingine. Kwa hiyo Paulo anaposema ninyi ni mawakili, sisi ni mawakili, ina maana tumepatiwa mambo kadhaa ambayo Bwana ametupatia tuweze kuyasimamia. Huyo ndio nani jamani? Wakili. Lakini tunaposema uwakili, uwakili maana yake nini? Wakili tumeona ni mtu. Sasa uwakili maana yake nini? Uwakili inahusu utekelezaji wa usimamizi wa vitu au mambo ya mwingine. Kwa hiyo unapofanya ile shughuli ya kusimamia na kuyaongoza mambo ya huyo mwingine ambaye umepatiwa dhamana kutoka kwake, basi hicho kitendo unapokuwa unakifanya, basi tunasema wafanya uwakili. Na uwakili unapokuwa umetendwa vyema, basi yule anayetenda tunamwita ni wakili mwema. Hali kadhalika unapotendwa vibaya, basi yule wakili anaitwa wakili mbaya, ataitwa mbaya, ataitwa wakili muovu anapotenda vibaya. Lakini anapotenda vizuri uwakili wake yeye kama wakili, basi tutamwita kuwa ni wakili aliye mwema. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni utangulizi. Somo la kwanza, wakili na uwakili. Tumeshaona nini maana ya wakili ni nani, na tumeona nini maana ya uwakili. Na ninakuomba sana uwe makini katika mwanzo huu wa hili somo, ulielewe vizuri ili kujenga msingi wa masomo mengine au mada nyingine zitakazokuja zinazohusu mambo ya uwakili. Tupo wote watu wa Mungu? Hebu changamka kidogo basi, usiruhusu usingizi ukubebe. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15 inatuonesha jinsi ambavyo tulipoumbwa tuliwekwa kuwa kama mawakili. Kumbe ni tangu kuumbwa kwetu tuliwekwa kama mawakili, tuliwekwa kama wasimamizi tangu mwanzo. Hebu tusome kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15. Neno la Mungu linasema hivi: Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Kwa hiyo ina maana kifupi, huyu mtu wa kwanza aliyeumbwa akawekwa alime na kuitunza. Ina maana alifanywa kuwa nani? Kuwa wakili. Alipatiwa jukumu la kusimamia mali. Bustani ilikuwa ni ya yule mtu, eh? Bustani ilikuwa ni ya Mungu. Mungu ndio aliyeifanya. Kwa hiyo alipomuweka pale, alimuweka huyu mtu aweze kuilima na kuitunza. Kwa hiyo alifanywa kuwa wakili. Kwa hiyo kumbe, tangia mwanzo wetu wa wanadamu wetu tulipoumbwa kwa mara ya kwanza, lengo la Mungu ni kutupatia mambo yake na akatutaka tuweze kuyasimamia. Kwa hiyo kila mmoja hapa tangu alipozaliwa alizaliwa au aliumbwa kwa kusudi maalumu. Alizaliwa kwa kusudi maalumu. Kila mmoja wetu hapa, kila unayemwona hapa, Mungu alimuumba kwa kusudi maalumu. Mungu alimuumba awe wakili hapa duniani. Kuna jambo fulani amelibeba lipo kwa kila mmoja wetu hapa. Je, mnaamini hivyo? Hivi unaelewa ninachokiweza mimi wewe ukiwezi? Unachokiweza wewe mimi sikiwezi. Jamani, si mmeona hivyo? Tutakuja tuone huko mbele jinsi Mungu alivyotufanya kwa namna ya ajabu sana, alivyokuwa anatuweka ili tuwe mawakili wake. Kwa hiyo kila mtu alivyowekwa, mwenzetu Adamu wa kwanza alipoumbwa akawekwa hapo Aisimamie na kuitunza, lakini pamoja na majukumu mengine ambayo alikabidhiwa aweze kuyafanya. Kwa hiyo hii inatuambia kwamba kumbe kila mmoja kadri alivyopata kuumbwa na Mungu, kuna kusudi fulani Mungu alitaka aweze kulitimiza. Kuna kusudi fulani Mungu alitaka aweze kulitekeleza kama wakili. Sasa tuweze kuona ni vitu gani ambavyo Mungu ametupatia ili tuweze kuvisimamia. Ni vitu gani? Vitu gani Mungu ametupatia ili tuweze kuvisimamia? Maana amesema sisi tu mawakili. Sasa tu mawakili, tunasimamia vitu gani? Kitu cha kwanza, katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari ule wa 26 inatuonesha kwamba sisi tuliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Tuliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kwa sura na mfano wa Mungu kwa maana gani? Mungu ni mtakatifu. Mungu tabia yake ni kamilifu. Kwa hiyo kama sisi tuliumbwa kwa sura na mfano wake, ina maana kwamba tabia yetu, mwenendo wetu unapaswa kuwa mkamilifu. Tabia yetu inapaswa kuwa kamilifu kama Mungu wetu alivyo, kwa sababu tuliumbwa kwa sura na mfano wake. Na Yesu siku moja akata anawafundisha watu wake akasema, mtakuwa wakamilifu kama nini? Kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Alikuwa anazungumzia katika ishu ya tabia. Kwa hiyo ina maana kwamba kumbe watu wa Mungu, kitu cha kwanza tulichopatiwa tuweze kukisimamia ni kuisimamia tabia ya Mungu, tabia ya ukamilifu, tabia ya utakatifu. Ni kitu ambacho Mungu akati anatuumba alitaka tudumu kuwa nacho hicho. Jamani, mnaelewa hilo eh? Tunaambiwa kwamba Adamu na Eva kama wangedumu kuwa watiifu kwa kile ambacho Mungu alikisema, wangepandishwa katika viwango vya kufikia ukamilifu. Yaani vile walivyokuwa wangepaa zaidi na kufikia viwango vya ukamilifu, na wakiendelea kuakisi tabia ya Mungu alivyo mtakatifu zaidi kuliko vile walipopata kuwa. Kwa hiyo kusudi la Mungu anataka tuisimamie tabia ya utakatifu, tabia ya ukamilifu. Ndio maana saa nyingine tunaweza tukawa na mambo ambayo yanatuzonga zonga hata yakasababisha tuweze kuvuruga tabia, tukavuruga mwenendo wetu, na hatimaye tukawa mawakili ambao sio wema wa tabia ya Mungu. Tukumbuke kwamba Kristo aliudhiwa, Kristo alisemewa maneno ya uongo, alisingiziwa, lakini kamwe alisimama katika kuitetea tabia ya Mungu. Si mnaona walipokuwa wanamtukana, alikuwa anarejesha matukano? Hakurejesha matukano. Kwa nini alikuwa anafanya hivyo? Yeye alikuwa anaendelea kuisimamia tabia ile ya Mungu, Mungu mwenye haki. Kwa hiyo alikubali kudhihakiwa, lakini katika kudhihakiwa kwake yeye huku anajua kwamba naitetea tabia kamilifu ya Mungu. Lingekuwa ni ombi langu na ombi kwako kwamba kila wakati tujitahidi kuitetea tabia ya Mungu, japo tutakuwa tunapitia katika changamoto mbalimbali. Tuendelee kuomba kwamba Mungu, naomba unisaidie nisikuaibishe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kwa uwezo wetu hatuwezi. Kwa uwezo wetu hatuwezi. Tunapopitia changamoto mbalimbali, saa nyingine hata na wapendwa kanisani. Sasa badala ya kulalamika na kufikia labda kukata tamaa, tungeendelea kuomba kwamba Mungu unisaidie nishinde hili jaribu. Wenzangu wanaponinenea vibaya, ninaposikia nasemwa, ninaposikia hiki na kile kunihusu ambacho kitu sio kizuri, Mungu unisaidie niweze kushinda. Badala ya kurudisha mapambano, badala yake tuombe kwamba Mungu naomba unisaidie niweze kushinda. Katika lesoni yetu ya asubuhi tumeambiwa saa nyingine makwazo au kule kukosa tumaini kunaweza kusababisha mtu kuvunjika moyo na hatimaye kukata tamaa kabisa na hata kuangusha ile imani ambayo mtu alipata kuwa nayo. Lakini kwa msaada wa Mungu tuna uwezo wa kufanikiwa.
Kwa hiyo tabia ya Mungu ni jambo la kwanza ambalo Mungu anataka tuweze kuliwakilisha. Narudia tena lile fungu la Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza, amesema mtu na atuhesabu kuwa sisi tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Kwa hiyo Mungu anataka tuwakilishe tabia yake, tuwakilishe tabia yake. Kwa hiyo Kristo alikubali aibu kuitetea hadhi au tabia ya Mungu mtakatifu. Tungekuwa tayari nasi kupata aibu kwa ajili ya kutetea hadhi au tabia ya Mungu. Bwana atusaidie sana. Jambo lingine ambalo tumepatiwa kuweza kulisimamia, jambo lingine ambalo tumepatiwa ili tuweze kulisimamia kama mawakili, hebu jiguse wewe mwenyewe. Mwili huo ni kitu kingine ambacho Mungu ametupatia tuweze kukisimamia. Mwamini hivyo? Nyinyi mnaamini kwamba Mungu amenipatia huu mwili huu, ninatakiwa niweze kuusimamia? Hebu tusome mafungu haya katika Wakorinto wa kwanza sura ya 6, halafu tutafafanua. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19 hadi wa 20. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 19 hadi 20.
Wa kwanza 16
Wakorinto wa kwanza 6 mstari wa 19 hadi 20.
Nasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mlipewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani.
Ndiyo.
Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tunafatana kweli? Naona wengine wameshahama kabisa, wanaangalia kwingine. Na hicho unajua kwa nini unatazama kwingine? Kwa sababu hujishughulishi. Ila yule anayejishughulisha kwamba sasa hivi anasema fungu gani anaandika, atajaribu kuwa na mimi hapa. Ila wewe mwingine ni rahisi sana kuvutwa na kutazama pembeni. Kwa hiyo jamani, fungu hilo au mafungu hayo mawili 19 na 20 katika Wakorinto sura ya 6, Wakorinto wa kwanza, anatuambia, je, hatujui kwamba miili hii si mali yetu sisi wenyewe? Miili yetu hii si mali yetu sisi wenyewe, kwa sababu miili hii ilinunuliwa kwa damu ya thamani, na kwamba Mungu anataka tuweze kumtukuza kwa miili yetu. Jamani, mwili wangu na huo mwili wako, mwili wangu na huo mwili wako tulipatiwa ili tuweze kumtukuza Mungu kwa kupitia huo. Sasa kama ni kitu ambacho tumepatiwa tuweze kukitunza mwili, tufanyeje? Kwanza tumeambiwa miili yetu ni hekalu la Mungu, tumtukuze Mungu kwa miili yetu. Ndivyo fungu la 20 ambavyo limetuambia. Jamani, kwa kuhusu mwili, chochote ambacho kinaudhuru mwili ni mlango wa kuidhuru akili. Naomba tuelewe hivi. Kwa nini Mungu anasema tulinde sana huu mwili wetu, na kwamba tukiuharibu huu mwili Mungu atatuharibu? Kuna fungu lingine linasema atakayeuharibu huo mwili Mungu atafanyaje? Atamharibu. Kwa nini Mungu anasisitiza hivyo? Anasisitiza hivi kwa sababu kabla akili haijaweza kudhuriwa, ambao maandiko yanaita ni moyo, kabla moyo huu ambao ni akili haijaweza kudhuriwa, kinachotangulia kwanza huwa ni mwili. Maradhi au mambo mbalimbali ya kuidhuru akili huwa yanaanza kwanza, yanapigia mlango, yanapitia katika mlango wa mwili. Kwa hiyo chochote ambacho kitaudhuru mwili, jamani, ni mlango wa kuidhuru akili. Shetani kabla hajaifikia akili hupita mwilini. Ndiyo maana sasa anapiga kampeni, anavipigia kampeni vitu vinavyoharibu mwili ili aweze kufanikiwa kuifikia akili. Jamani, sijui kama mnanipata, naomba niseme hapa taratibu taratibu. Tumepatiwa mwili, nimepatiwa mwili huu nilionao, na wewe mwili huo ulionao. Mungu anakutaka uulinde huo mwili.
Kwa nini uulinde huo mwili? Huo mwili usipoulinda, ni moja kwa moja akili yako itakuwa hatarini kuweza kudhurika, na akili ambayo ni moyo ukishadhurika, tayari swala la wokovu wako linaanza kuwa hatarini. Watu wa Mungu, sijui kama mnanielewa. Maandiko yanasema hivi katika Mithali 4:23, linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, kwa maana huko ndiko zitokako chemchemi za uhai. Moyo huo ni hapa katika hii akili. Tunaingiza nini kwenye akili? Akili yetu inaweza kuchanganua mambo gani? Inaweza kuchanganua mambo mema na mambo mabaya. Ili iweze kuchanganua mema ni yepi na mabaya ni yepi, inategemea mwili huu unalishwa nini, unakunywa nini, unatazama nini, unasoma vitu gani, unasikiliza vitu gani, unaonja vitu gani. Sawa jamani? Sasa shetani kwa sababu lengo lake na vita yake anataka aipate akili ya watu aweze kuwapumbaza wasiwe watu wanaong'amua mambo ya Mungu. Anapiga kampeni, anavipigia kampeni vitu ambavyo watu wakila, watu wakinywa vitawadhuru akili zao. Ndio maana leo hii ukipita sehemu mbalimbali, kwa mfano ukipita maeneo ya mjini, unakuta mabango makubwa yanatangaza nini? Mabango makubwa, pombe na vinywaji mbalimbali. Si mnaona eh? Wale mliofanya, mkifika mjini Morogoro, mkienda Dar es Salaam, utakuta mabango makubwa kweli kweli, na limetumia mamilioni ya pesa kusimikwa pale, lakini linatangaza kinywaji. Lakini pale wamekuandikia hairuhusiwi kwa walio chini ya miaka 18. Sasa kama kitu ni salama, kwa nini kisiruhusiwe kwa walio chini ya miaka 18? Hapo unatakiwa utumie akili kwamba hichi kitu basi kina madhara. Kwa hiyo shetani anavipigia kampeni. Unasikia matangazo ya vinywaji mbalimbali, hayo masoda hayo, hayo majuisi hayo yaliyosindikwa viwandani. Shetani anayapigia kampeni kweli kweli, matangazo makubwa anayapromote kweli kweli, ili watu waweze kupenda kuvinunua. Hizo bia, hizo pombe hizo anazipigia kampeni ili watu waweze kuzinunua, na hatimaye wakizitumia basi waweze kudhurika akili zao. Watu wa Mungu, tuwe makini sana. Lakini anapigia kampeni pia mambo ya mziki, mziki mbaya, mziki mbaya. Kuna mziki mzuri na kuna mziki ambao ni nini? Mbaya. Mziki mzuri, kusudi la na aliyeanzisha mziki ni Mungu mwenyewe. Mwanzilishi wa mziki ni Mungu mwenyewe. Lakini mziki ulio mzuri, kusudi la Mungu lilikuwa ni kwa ajili ya ibada kwake. Lakini leo shetani anapromote mziki, mziki ya ajabu ajabu. Hata asubuhi mmeamka mmesikia mziki maeneo fulani hapo. Mziki yani ya maana, ya hovyo kabisa. Lakini hiyo ndio inapendwa na watu wengi. Tutaona jinsi hivyo vitu vinavyopendwa vinavyoweza kufikia kuidhuru akili. Maana masikio haya kwenye mwili ndio yatapokea hicho kitu, na hatimaye kadiri kinavyozidi kusikilizwa na kutazamwa mara kwa mara na ni kitu kibaya, basi akili taratibu taratibu itakuja kudhurika, au moyo wa mtu utakuja kudhurika. Kwa hiyo kadiri tunavyoendelea tutakuja kuona baadhi ya vitu ambavyo tukivitumia vinadhuru mwili. Kwa hiyo watu wa Mungu tunakumbushwa hapa, tusile na kunywa chochote kwa ajili ya utamu, badala yake tujue faida au hasara zake. Jamani, katika kuulinda mwili usile tu kwa sababu hichi kitu ni nini? Ni kitamu. Kwa bahati mbaya sana, wengi ya watu wanataka kula kitu kwa sababu ni nini? Ni kitamu. Wengi hawajui kwamba hichi kitu ninachokula kina faida gani au kina hasara gani. Kwa mfano nikiuliza, ukimnunulia mtoto pipi, nataka mzazi mmoja hapa aniambie pipi inamfaidia nini mtoto? Anapata, kama ni vitamini uniambie ni vitamini gani, kama ni madini uniambie anapata madini gani, uniambie. Kuna yeyote anaweza kusimama akatuambia? Kimya manake hakuna, si ndio? Yeah. Na saa nyingine hata sisi watu wazima, nunua mabigiji, nunua mapipi, weka mdomoni. Kinachokusababisha uweke mdomoni ni kwa ajili ya ile ladha ya sukari, si ndio?
Lakini hujui kwamba hichi kitu kina faida kweli au hakina faida. Watu wengi tunakula kwa sababu tu ya utamu, lakini hatujui hichi kitu kina faida au hakina faida. Nikwambie hivi, hivyo vitu ambavyo saa nyingine hata sisi watu wa kanisani hapa tunawanunulia watoto, nikupe tu ole mpendwa, si vitu salama. Tusinunulie watoto mabiskuti, tusinunulie watoto mapipi, tusinunulie watoto mabablishi sijui, tusinunulie watoto. Yaani leo wamezalisha mavitu mbalimbali, mengine yapo dukani kule yanaonekana kama maplastiki plastiki, watoto wananunuliwa wanakula. Hivyo vitu jamani vinaenda kuudhuru mwili, na katika kuudhuru mwili vitakuja kufikia kuidhuru nini? Kwa taarifa yako, sukari ambayo inapatikana kwenye vinywaji vingi, kwenye vitu vingi ambavyo watu wanapenda, ina madhara makubwa sana kwenye seli za ubongo. Hawa watoto bado wanakuwa hawa, seli zao za ubongo zinaendelea kujengeka siku baada ya siku, siku baada ya siku, ubongo wao unaendelea kujengeka taratibu taratibu taratibu. Wewe ndio unampatia mavitu yenye sukari ili ubongo wake usiendelee kujengeka vizuri. Halafu mwisho wa siku huko mbele unakuja kuona mtoto huyu, mtoto mbona hafundishiki, huyu mtoto ana tabia gani? Wakati ni wewe mwenyewe ulichangia katika kumharibu. Bwana Yesu asifiwe. Kama nakuudhi unisamehe, lakini ukweli ni lazima tuweze kuusema. Acheni kuwanunulia watoto, hayo ni matakataka. Mimi naweza nikasema. Hata mimi zamani nilikuwa napenda na niling'oa meno mengi sana kwa ajili ya kupenda mapipi na mabablishi hayo, lakini ni vitu ambavyo kumbe vina madhara makubwa sana. Kwa hiyo tusile kitu kwa sababu ya utamu, tujifunze kwamba hichi kitu kina faida gani ili uweze kuulinda mwili wako. Haya, hata pia katika mavazi, nashukuru Mungu kwamba katika kipengele cha mavazi pengine kwa upande wetu sio changamoto sana, kama ipo basi angalau ni kwa uchache. Labda tu nikumbushe akina dada, kuna viatu vile ambavyo ukivivaa vinakupiga jeki unakuwa hivi juu juu. Mwavifahamu vile? Vile sio salama vile. Vile viatu sio salama. Kwa hiyo watoto wa Mungu hapa, usije ukajidanganya siku moja ukakinunua kile. Binti wa Mungu hapa kanisani. Vile viatu sio vizuri kabisa ambavyo vinauinua mwili. Kiinuliwa hivi mwili unashindwa kubalance. Mungu alivyokuumbia hicho kisigino, kisigino kazi yake ni kubalance mwili, kuufanya mwili ukae katika hali ya msawazo. Kwa hiyo unavyoinua hivi, ina maana unaufanya mwili, uzito wa mwili uelemee upande mmoja tu. Na unajua ni viungo gani vitadhurika kwa mara ya kwanza? Vidole vyako hivi vya mbele hivi, maana ndio vitakuwa vimeegemewa sana na uzito. Si umeinuliwa jamani? Ina maana uzito utakuwa unaegemea zaidi huko mbele. Hasa mwisho wa siku huko mbele unaanza kusema jamani, naumwa miguu, naumwa miguu. Kumbe uchawi uliuanza wewe mwenyewe kule nyuma ulivyokuwa unapenda kuvaa viatu vya namna hiyo. Kwa hiyo hebu Bwana atusaidie tunapokuwa na majirani zetu pia tuwafundishe kwamba viatu hivi sio salama kwa afya. Vaa viatu vyenye kisigino ambacho kipo katika hali ya msawazo kwa ajili ya afya yako. Jamani, yapo mambo mengi sana ningeweza kuyazungumza ya kuhusu mwili. Hebu Bwana atusaidie tuweze kuyasimamia hayo ili miili yetu hii ambayo tumeambiwa si ya kwetu iweze kuwa salama. Bwana asifiwe. Jambo lingine ambalo tumepatiwa tuweze kulisimamia kama mawakili wa siri za Mungu ni kipawa cha usemi. Hebu wote tuseme usemi. Kwa maneno yetu tunaweza kushawishi na kuwaaminisha watu juu ya ukweli wa Mungu. Nashukuru Mungu, wakati wa kipindi cha umishonari hapa watu walikuwa wakisema kwamba mimi nilipata kuzungumza na fulani na fulani na fulani. Kwa hiyo unaona kwamba kipawa cha usemi kilitumika katika kufikisha ujumbe. Kwa hiyo usemi, Mungu kuna namna anataka tuweze kutumia kipawa chetu cha usemi katika kuifanya kazi yake au kwa ajili yake. Tunaposema au kusoma, tunapaswa tuhakikishe kwamba tunasikika ili wale wanaotusikiliza waweze kufahamu nini tunachosema. Jamani, sawa? Roho Nabii inasema hivi, haupaswi kuongea kwa sauti ya juu sana na wala hautakiwi kuongea kwa sauti ya chini sana. Sauti inatakiwa iwe ya wastani, lakini inayosikika kwa kila mmoja.
Kwa hiyo niwaombe pia viongozi, unaposimama, kiongozi wa idara yoyote, unaposimama kutoa matangazo na maelekezo, toa matangazo yako katika sauti inayosikika. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wale kama mpo walimu hapa, wale mlienda chuoni mkasomea ualimu, mnafundishwa namna ya kutumia sauti uwapo darasani, si ndio? Lakini wachungaji wetu pia wanapokuwa katika mafunzo ya uchungaji wanaambiwa na wao, usimameje, sauti yako uitoeje. Kwa hiyo kwa sababu sisi sote tu mawakili, na sisi tujue namna ya kusema. Siku moja tulikuwa kwenye darasa fulani na ndugu fulani, basi tunawafundisha wale wanafunzi, jamaa naongea kwa sauti ndogo. Basi leo tutakwenda kujifunza sijui nini katika neno la ombe. Ndugu, ongea kwa nguvu ili hao wasikie. Sasa mwishowe watakuwa wamefahamu nini kama usemi kwa sauti? Tunatakiwa tunaposoma, tunapoambiwa soma, soma kwa sauti. Unapoambiwa sema, sema kwa sauti inayosikika, sio ya juu sana kama wale wanavyopaukaga vile, lakini na isiwe ya chini sana, iwe ni sauti yenye kusikika. Kwa hiyo kipawa cha usemi tunapaswa tuweze kukitumia vizuri sana. Katika kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 26 maneno ya Mungu yanasema, anayeshindwa kuulinda ulimi hata dini yake ni bure. Anayeshindwa kuulinda ulimi hata dini yake inakuwa ni bure. Hata dini yake inakuwa ni bure. Tunapaswa kulinda ulimi wetu ambao unatuwezesha sisi kuweza kuongea na hatimaye kukikamilisha hichi kipawa cha usemi. Uchonganishi na maneno ya usengenyaji ni matumizi mabaya ya talanta ya usemi. Ni matumizi mabaya ya talanta ya usemi. Uchonganishi na maneno ya usengenyaji ni matumizi mabaya ya talanta ya usemi. Si hivyo Mungu ambavyo alikusudia, na ndio maana anatuonya kwa kupitia Mtume Yakobo kwamba anayeshindwa kuudhibiti ulimi wake hata dini yake huyo ni bure. Ameenda mbali sana akaelezea, anasema yani ulimi ni kiungo kidogo sana, lakini kinaweza kuwasha moto kachoma msitu, ikaangamizwa miti mingi sana. Anamaanisha kwamba kwa maneno yetu tusipokuwa makini kuvitumia vinywa vyetu, unaweza ukawagombanisha wapendwa wengi sana kanisani. Jamani, si mnafahamu kuna wale watu anasikia neno la huyu hata hajalielewa. Lakini pia niwaambie, unajua anasema Yesu anasema hivi, yamtokayo mtu, kama ni maneno yanayomtoka mtu, je, ikiwa ni matukano au matusi, ina maana hayo mambo yamerekodiwa kwenye nini? Kwenye akili yake. Sasa unafikiria kwamba ili uwe unasema vizuri maneno ya matusi yasiwe yanatoka, unafikiri ni akili yako inatakiwa iwe imejazwa na vitu gani? Uangalie unasikilizaga nini na unafanyaje, unasoma nini. Akili yako imejazwa na vitu hivyo, huwa unasikiliza nini? Kama ni mziki, unasikiliza mziki wa aina gani? Kama ni vitabu, kama ni maandiko, unasoma maandiko ya aina gani? Kama ni kutazama, unatazama vitu vya aina gani? Hivyo vitu vyote ni milango ya kukuwekea wewe taarifa au kukujazia taarifa kwenye moyo wako, na hapo utakaposema, basi unasema ambayo yamejaza akili yako. Kule mjini tunapokuwa, unakuta watu wanazungumzia sana masuala ya mpira. Si najua mnasikia eh? Kwenye vijiwe, yaani mtu anazungumza habari ya mpira, anazungumza kweli kweli. Kwa nini anazungumza vizuri vile? Ni kwa sababu ndiyo yaliyojaza nini? Akili yake. Utasikia hawa jamaa sijui nini nini, anazungumza vitu vingi kwenye madaladala humo tunapokuwa tumepanda vitu vingi sana. Kwa hiyo vinatokana na yale ambayo anakuwa ameyajaza kwenye moyo wake. Sasa Mungu alivyoweza kutuumba katika saikolojia ya ajabu sana. Akina mama wanazungumza maneno mengi zaidi kuliko akina baba. Sijui umewahi kusikia hivyo eh? Sijui kwa nini Mungu aliweka hivi, lakini ninaweza kujipa jibu mwenyewe kwamba ni kutokana na majukumu ambayo tumepatiwa. Jamani, si ndio? Majukumu ya mama tangu asubuhi yuko na watoto mpaka jioni, unategemea hao wamesema maneno mangapi? Si ni mengi sana eh? Lakini wanasaikolojia na watafiti wanasema mwanamume kwa kadri wastani kwa siku masaa 24 anaweza Anazungumza kwa wastani maneno kama 7,000 hivi, lakini mwanamama anasema kwa wastani maneno 20,000. Nyi wenyewe mnaweza mkaona, jamani, si ni kweli? Lakini sasa kusema si vibaya, vibaya ni unasema nini na unasema nini kwa nani, kwa wakati gani na wapi? Hiyo ndo shida. Kwa hiyo Bwana angetusaidia sana, akili zetu zijazwe na vitu vizuri vingi. Kama ni maandiko, tumesoma vitabu mbalimbali, tumesoma tafiti mbalimbali, tumesoma maandiko matakatifu ya Mungu, basi ndiyo hayo yamejaza akili zetu. Kwa tunapokuwa tunazungumza, tunapiga story za kuambiana mambo ambayo tumeyasoma, tumeyasikia, lakini ambayo ni mambo ya kujenga. Bwana atusaidie katika hili kipawa cha usemi. Amen. Tumalizie vitu vichache ambavyo vimepata kubakia, halafu tuweze kufunga katika sehemu yetu ya kwanza ya somo. Kitu ambacho tumepatiwa kingine cha kuweza kukisimamia ni mvuto wetu. Mvuto wetu. Mvuto wetu kwa maana gani? Mungu anataka tutumie mvuto wetu au nguvu ya kushawishi tuliopatiwa ili kuweza kuwaleta watu kwa Yesu. Wangapi wanakumbuka walipokuwa wadogo kule shuleni, shule ya msingi au hata sekondari? Unakuta kuna kajamaa kamoja ni kafundi kweli kakusimulia, halafu unakuta wote mmezunguka mnamsikiliza jamaa na mnaamini anachosema, si ni kweli? Unakuta mmekaa mnamsikiliza. Kwa nini mmekaa vile mnamsikiliza? Yaani mpo tayari aende muda mrefu mnamsikiliza, kwa sababu ana namna fulani ya mvuto. Yaani vile anavyosimulia utafikiri alikuwepo katika kile anachokisimulia. Mvuto, ana mvuto, kwa hiyo unakuta watu wamekaa pale katika kumsikiliza. Sasa mvuto wetu ungekuwa ni mvuto ambao tungeutumia katika kuwashawishi watu kuwaleta kwa Yesu. Lakini pia jambo lingine la kuwa makini ni kwamba kama unajigundua wewe huwa ukisimama mahala fulani ukazungumza huwa watu wanakusikiliza, basi jitahidi mvuto wako huo uulinde, uwaelekeze watu katika mambo ya Mungu, uwaelekeze watu katika njia ya Mungu. Na mtu ambaye ana nafasi ya juu akijiharibia mvuto wake, basi watu wengi sana ambao walikuwa wanavutwa na mvuto wake wanakata tamaa au wanaweza kukengeushwa. Kwa hiyo hebu Bwana na akatusaidie mvuto yetu ambao Mungu ameweza kuwa ametupatia, basi tukaweze kuitumia. Kuna watu, na mimi najua hapa watu, kila mmoja hapa anao mvuto wake. Kuna watu akisimama akazungumza, basi watu wengi wanaweza kumuelewa. Kuna watu wakitoa maelekezo fulani kwa sababu ya mvuto walionao, basi watu wanaweza kuamini na kuweza kufuata. Kwa hiyo tunapaswa kulinda huo mvuto ambao tumeweza kupatiwa. Jambo lingine ambalo tumepatiwa tulisimamie ni muda. Ni muda. Ni muda. Nitasoma hapa katika kitabu cha nabii cha Roho Nabii kinachoitwa Masomo ya Vielelezo vya Kristo, kile cha Kiingereza, ukurasa wa 342, kuna maneno haya yanasema: muda wetu ni mali ya Mungu, kila dakika ni yake, na tunawajibika kuutumia vyema kwa ajili ya utukufu wake. Hakuna kipawa kingine alichotupa atakachokidai kwa nguvu kama muda. Bwana asifiwe. Anasema muda wetu tulionao ni mali ya nani jamani? Mali ya Mungu. Na kumbuka kiongozi wa shule ya Sabato leo ametukumbusha sana habari ya muda. Amezungumza kwa marefu sana kuhusiana na muda. Na hii katika dhambi ambazo zitatukwamisha kwenda mbinguni, basi kwa kweli hii tusipopambana kwa msaada wa Kristo, kwa kweli itatukwamisha. Hebu tukaombe kama kiongozi alivyotuhamasisha kwamba tujitahidi tusikose wala tusichelewe katika vipindi, na tusichelewe hata tutakapoondoka katika mambo yetu mengine. Kwa hiyo tunaambiwa tutadaiwa hicho kipawa. Kwa nini? Kidogo kidogo, eh? Amesema atadai kwa nguvu. Naona mmechoka, poleni. Naomba niweze kumalizia hapa. Muda ni zawadi tuliyo Hiyo ilikuwa ni Vielelezo vya Kristo ukurasa 342. Wewe unayeandika, Mungu akubariki sana. Muda ni zawadi tuliyodhaminiwa na Mungu na inatakiwa kwa furaha itumike katika kazi ya Kristo. Katika kitabu cha Wito Wetu Mkuu ukurasa wa 89, Our High Calling ukurasa wa 89. Kwa hiyo jamani, kipawa cha muda tunaambiwa tunatakiwa kuweza kukitunza siku kwa siku. Tunapaswa kufunzwa, kutiishwa na kuelimishwa kuwa wenye tija katika maisha haya. Siku moja pekee na mara fikiria juu ya hili. Siku moja ni yangu, katika siku moja hii nitatenda vyema. Yaani anataka kila mmoja ajiambie kwamba katika huu wakati niliopatiwa huu, maadamu nipo hai, basi niweze kutenda yale yanayonipasa kwa ajili ya Mungu. Katika mafungu mengine anasema kila wakati, kwa kila jambo kuna majira yake, katika Mhubiri 3:1. Ina maana tunatakiwa tuwe watu wa kupangilia mambo kwamba kila jambo liwe lina wakati wake. Halafu katika Mhubiri 9:10 kwamba lolote tunalotakiwa kulitenda maadamu tupo hai inatupasa tuweze kulitenda, kwa sababu tukishalala mauti katika hali ya usingizini huko hatutaweza kutenda lolote. Lakini katika Waefeso 5:15 mpaka 17 anasema hivi, anatukumbusha habari ya kuukomboa wakati. Katika Waefeso 5 mstari wa 15 mpaka 17 anatukumbusha namna au juu ya kuukomboa wakati. Na mtumishi wa Mungu katika kitabu cha masomo ya Vielelezo vya Kristo ukurasa wa 350 anasema hivi, njia pekee ya kuukomboa wakati ni kuutumia muda uliobaki kuwa watendakazi pamoja na Mungu katika mpango mkuu wa ukombozi. Halafu tukumbuke kwamba muda ambao umekwisha kupotezwa hauwezi tena huwezi kuurudisha. Dakika iliyopotea imepotea, siku iliyopotea imepotea, huwezi tena kuirudisha. Sasa anasema namna pekee ya kuukomboa wakati ni kuamua sasa, kwa sasa hivi kwamba tuwe watendakazi wenza wa Mungu katika mpango mkuu wa ukombozi. Kwa hiyo ni kuombe rafiki mpendwa, unapopata fursa ya kuzungumza, kama umepata fursa ya kuzungumza ni heri ufanyaje? Kama umepata fursa ya kutoa maonyo ni heri utoe maonyo. Siku moja nakumbuka mwaka jana nilikuwa safarini naelekea kule Manyara kule katika wilaya ya Mbulu kwa ajili ya semina fulani za watunza hazina. Basi nikiwa pale Babati mjini, tupo kwenye zile gari ambazo ni gari special zinaenda kupanda ile milima ya kuelekea Mbulu, ni Land Cruiser. Basi tulikuwa tumekaa pale tunasubiria. Sasa pembeni yangu alikuwa amekaa kijana mdogo mdogo, nilivyomwangalia nafikiri atakuwa kwenye kidato cha kwanza hivi, alikuwa ni mwanafunzi kama wa kidato cha kwanza hivi. Sasa nikakuta mara ghafla mamake akuja amempitishia kwa dirishani aina fulani ya kinywaji, lisoda likubwa hivi lipo kwenye lichupa likubwa, lakini pale imeandikwa hairuhusiwi kwa watoto na kwa wamama wajawazito. Sasa nikasema hebu nitumie hii fursa kumuonyesha huyu kijana. Nikamwambia hebu soma hapo. Kale kijana kakasoma. Nikamwambia hivi hivi, kama kitu kimeambiwa hakiruhusiwi, unafikiri hicho kitu ni salama? Akasema sio salama. Basi mamake alikuwa ameshatoka. Mamake alivyorudi nikakuta na kenyewe kameanza kufanyaje? Kanamwambia mamake, "Hii mama, kumbe hizi hairuhusiwi." Sasa utafikiri hajawahi kusoma. Inaonekana kwamba tuna ule utaratibu wa kununuaga tu kitu, hata hatuna utaratibu wa kufanyaje? Wa kusoma. Na ni kweli. Na kualika mtu wa Mungu, unapoenda dukani, unaponunua product yoyote ya dukani, kama unaona ina maandishi na unafahamu ile lugha iliyoandikwa, jaribu kusoma, uwe unaelewa hata vitu vichache kuhusiana na ile bidhaa. Siku moja mimi nilinunua mafuta, kumbe mafuta yamesha expire tayari, lakini nisingesoma ningeenda kutumia kitu ambacho tayari kimekwisha ku expire. Kwa hiyo tumia fursa, tumia fursa. Kwa unapopata muda wa kumwelekeza mtu, mwelekeze, sema naye kwa haraka katika ile fursa ambayo umeweza kupatiwa. Wayunani wanauita muda, wanauita kwa lugha yao Kiyunani kairos. Nikaa naangalia kairos maana yake nini? Wanasema kairos maana yake ni fursa. Yaani wanasema wao muda maana yake ni nini?
Eti kumbe muda ni fursa. Kwa hiyo unapopata hiyo fursa tunapaswa kuitumia. Tumeambiwa kila dakika ni ya thamani, tusiiache ipite hivi hivi. Wangapi wanasema Bwana anisaidie, najitahidi kutunza muda? Bwana awabariki sana. Jambo la mwisho ambalo nataka ndo tulimalizie ni vipawa vyetu. Bado mambo mawili, vipawa tulivyopatiwa. Kila mmoja wetu hapa ana karama mbalimbali. Ndio muda ule nilikuwa nimesema kila mtu hapa ana kitu ambacho alipatiwa na Mungu aweze kukitumia. Tunasema hivi, karama za pekee za Roho si zile tu zilizoonyeshwa katika mfano, hujumuisha karama zote na uwezo asilia, iwe kwa kuzaliwa au kwa kujifunza, za kawaida au za kiroho, zote zapaswa kuwekwa katika huduma ya Kristo. Tunapokuwa wafuasi wake, tunajitoa wenyewe kikamilifu na vile tulivyo navyo. Vipawa hivi hurudishwa vikiwa vimeboreshwa ili vitumike kwa ajili ya utukufu wake katika kubariki wanadamu wenzetu. Kwa hiyo jamani, kila mmoja hapa anacho kipawa chake. Mwenye kipawa cha kufuma, mwenye kipawa cha kufundisha, mwenye kipawa cha kupika, mwenye kipawa cha mbali mbali. Anasema viwe vya asilia au vya kufanyaje? Vya kusomea. Kuna watu kumbe ana uwezo wa kufanya jambo fulani kwa sababu amefanyaje? Amelisomea. Anasema hivyo viwe mtu anaweza kutenda jambo kwa kuzaliwa nalo au anaweza kulitenda jambo kwa kusomea. Anasema hivyo vyote Mungu anataka vitumike katika huduma yake. Masomo ya Vielelezo vya Kristo ukurasa wa 328 paragrafu ile ya pili. Masomo ya Vielelezo vya Kristo paragrafu ya 320, ukurasa wa 328 katika paragrafu ile ya pili. Kwa hiyo tunakumbushwa hapa vyote vipawa tulivyopatiwa na Mungu ametupatia tuweze kuvisimamia na ni kwa ajili ya utukufu wake. Kadri tunavyoendelea na hizi mada za uwakili nitafafanua zaidi kuhusu hivi vitu. Sasa hivi naenda kwa haraka kwa ajili ya muda. Lakini jambo lingine ambalo tumepatiwa kulisimamia ni fedha na mali. Kwa leo nitaishia hapo, ni fedha na mali. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 17 hadi wa 18. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 17 mpaka 18, kuna maneno haya yanasema, Bwana anatukumbusha kwamba tutamkumbuka Bwana kwa maana ndiye anayetupa utajiri, ndiye anayetupa nguvu za kupata utajiri, ndiye anayetupa nguvu za kutafuta mali. Kwa hiyo tutamkumbuka Bwana kwa ajili ya hilo. Mali au fedha inakuwa na thamani inapotumika ndani ya mapenzi ya Bwana. Kinyume na hapo, mali au fedha haina thamani kuliko hata mchanga. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mali ulionayo, mali nilionayo, inapotumika kwa ajili ya Bwana, inapotumika katika mapenzi ya Bwana, ndani ya mapenzi ya Bwana, anasema mali hiyo inakuwa ni kitu chenye thamani. Lakini inapotumika nje ya mapenzi ya Bwana, anasema hiyo mali au hiyo fedha inakuwa haina thamani kama vile ulivyo tu mchanga. Kwa hiyo tunapaswa tukumbuke mali tulizonazo, fedha tulizonazo ni vya Mungu. Tusijipe uhuru sana juu ya mali hizo, badala yake tukazingatie ushauri tunaopatiwa kwamba ni yeye aliyetupatia, ni yeye aliyetupatia nguvu kuvipata, na hatimaye imetupasa kuweza kumtukuza. Asanteni kwa kunisikiliza, na haya ni machache ambayo Bwana ametupatia tuweze kuyasimamia. Yapo mengi mbalimbali, lakini kwa leo katika utangulizi wetu wa mada za uwakili naomba niweze kuishia hapa. Nitawauliza swali alafu tuweze kufunga. Ni mambo gani tumepatiwa tuyasimamie? Maana fungu tulofunguliwa linasema hivi, mtu na atuhesabu kuwa sisi tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Tu mawakili wa siri za Mungu katika mambo yepi? Moja, mbili, mkono, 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 muda. Tatu, fedha na mali. Nne, mvuto wetu. Tano, tabia ya Mungu. Sita, usemi. Saba, vipawa. Safi kabisa. Bwana na awabariki katika jina la Yesu. Amen.
Bwana asifiwe. Mmelala eh? Asante. Basi kwa kufunga ibada yetu ya mchana wa leo, ni waombe tusimame huku tukijiandaa kwa ajili ya matoleo ya mwisho ya ibada kuu na wimbo wa namba 9. Namba 9, mwimbishaji twaomba atuongoze kwa wimbo huu. Karibu.
Muumbaji mfalme, vitu vyote vyako. Muumbaji mfalme, tuimbe. Muumbaji mfalme, vitu vyote vyako, ni kwa ukarimu wako ninabarikiwa, ni kwa ukarimu wako ninabarikiwa. Uliyeniumba na kutegemea, sina budi kuzisifu hisani zako kuu, sina budi kuzisifu hisani zako kuu. Nitatoa nini kwanza vyote vyako, upendo wako wadai moyo wa shukrani, upendo wako wadai moyo wa shukrani. Nipewe neema, niwe na uwezo wa kuishi kwako Bwana siku zangu zako, wa kuishi kwako Bwana siku zangu zako.
Basi tuombe.
Ombe. Haleluya. Baba na Mungu wetu mtakatifu, Mungu wa mbinguni, tunakuja mbele zako masaa haya kwa mara nyingine tena tukikushukuru Bwana kwa ajili ya upendo wako na uvumilivu wako kwetu. Tumekukosa katika mengi, lakini hujaruhusu uhai wetu upotee. Badala yake umetupatia uzima huu ili tukaifikirie toba na tukaweze kukubalika nawe. Tunaomba Bwana ukatusamehe kwa kuwa mara kadhaa tumeshindwa kuwa mawakili wema katika zile siri ambazo umetupatia tuweze kuzitunza. Hatujawa waaminifu wa muda, tunaomba utusamehe. Tujawa waaminifu katika mali tulizonazo. Tunakuomba Bwana katika haya ambayo tumejikumbusha wakati huu kwamba unataka tukaweze kuyasimamia, kaguse kwa Roho wako Mtakatifu akili zetu zikaweze kuyakumbuka, na hatimaye kwa msaada wako Bwana tukaweze kuyafanyia kazi ili tukaweze kufaa kuitwa mawakili wema. Tunapoairisha taratibu hizi kwa wakati huu, tunakuomba Bwana ukawe nasi hata tutakaporejea tena kwa taratibu zingine mbalimbali katika mwendelezo wa sikukuu hii ya vibanda, basi tukadumu kubarikiwa katika yale yatakayosomwa na kusikika. Ni katika jina la Yesu tuomba, amen.
Neema ya Bwana wetu Yesu na upendo wa Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu vikae Tusikie fungu la baraka. Utabarikiwa uingiapo na utabarikiwa utokapo. Amen. Basi tutoke na wimbo wa namba 14.